Tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Hamjambo watoto wazuri. Karibuni sana katika kipindi hiki kizuri na maalum kabisa kwa ajili yenu. Mimi naitwa Mwalimu Ashura Mkwizu, ni mwalimu na mlezi wa watoto wadogo. Leo nimekuandalia somo zuri sana. Nataka mimi na wewe tujifunze kwa pamoja. Kabla sijaendelea na somo langu, nimekuandalia wimbo. Wimbo huu sitaimba peke yangu. Nataka tuimbe sote, mimi pamoja na ninyi mnaoniangalia na mnaonisikiliza pia. Sasa ninaenda kuanza wimbo wangu. Nitaimba na wewe utaimba badala yangu. Wimbo unasema hivi: Watoto wazuri hulala mapema, watoto wazuri hulala mapema, watoto wazuri hulala mapema, watoto wazuri hulala mapema, watoto wazuri huamka mapema, watoto wazuri huamka mapema, watoto wazuri huamka mapema, watoto wazuri huamka mapema, watoto wazuri hucheza pamoja, watoto wazuri hucheza pamoja, watoto wazuri hucheza pamoja, watoto wazuri hucheza pamoja. Tujipigie makofi jamani. Tumeimba vizuri na naamini na nyinyi mmeimba pamoja na mimi. Sasa tumeusikiliza wimbo na tumeuimba. Hebu niambie mtoto mzuri, huu wimbo ambao tumeuimba umegundua nini? Nataka tujifunze nini siku ya leo? Siku ya leo nataka tujifunze kuhusu nyakati za siku. Nyakati za siku. Siku moja ina nyakati ngapi? Siku moja ina nyakati tatu. Ina nyakati tatu. Kuna wakati wa asubuhi ambapo ndo watu wanaamka, kuna wakati wa mchana na kuna wakati wa usiku. Sasa tumeshajua kwamba siku yetu ina nyakati tatu: asubuhi, mchana na usiku. Katika kila nyakati kuna shughuli ambazo zinafanyika. Sasa nataka wewe ufikirie, asubuhi huwa tunafanya shughuli gani au tunafanya matendo gani? Asubuhi tunaamka kutoka vitandani, tunapiga mswaki kwa ajili ya kusafishwa vinywa vyetu viwe visafi. Tunanawa uso na kuoga ili tuwe wasafi kwa sababu tumetoka kulala. Tunakunywa chai. Tunasaidia pia shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Hiyo ni wakati wa asubuhi. Je, ni matendo gani tunayafanya wakati wa mchana? Wakati wa mchana tunakula chakula cha mchana, tunacheza pamoja na marafiki, tunapumzika wakati mwingine au tunaangalia TV. Huo ni wakati wa mchana. Je, wakati wa usiku tunafanya matendo gani? Wakati wa usiku tunaoga kwa sababu tunakuwa tumecheza mchana kutwa, tumechafuka na nguo zetu zinakuwa zimechafuka. Kwa hiyo tukishaoga tunabadilisha nguo. Tunakula chakula cha usiku, lakini pia tunalala kwa sababu usiku umeingia. Tuko pamoja watoto wazuri eh? Sasa tumekwishaona matendo yanayofanyika nyakati za asubuhi, mchana na usiku. Hapa nina kitabu ambacho kina picha zinazoonyesha matendo ya nyakati zote tulizozitaja. Hii picha inaonyesha matendo ya wakati wa asubuhi. Hebu angalia vizuri. Hawa watoto wanafanya nini? Hawa watoto wanafanya usafi wa mazingira yao ya nje. Kama sisi ambavyo tukiamka asubuhi, baada ya kupiga mswaki na kusafisha vinywa vyetu na nyuso zetu, tunasaidia shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Hivyo hawa nao wanasaidia shughuli za nyumbani, wanafanya usafi wa mazingira asubuhi. Tuangalie wakati wa mchana. Wakati wa mchana, hii picha inatuonyesha watoto wanacheza. Hawa watoto wapo shuleni. Ni wakati wa mchana, wapo nje wanacheza. Kama jinsi ambavyo na sisi tukiwa shuleni wakati wa mchana tunacheza, au tukiwa nyumbani wakati wa mchana tunacheza. Tuko pamoja watoto wangu wazuri. Tuangalie picha ya matendo ya usiku. Picha hii inaonyesha mtu anafanya nini? Amelala. Kwa sababu hata sisi wakati wa usiku tunalala. Tuko pamoja watoto wazuri? Vizuri sana. Kwa hiyo hizi ndizo picha zinazotuonyesha matendo ya nyakati zote tatu za siku. Tumeshajua kwamba kila nyakati ina matendo yake. Hebu niambie mtoto mzuri, utajuaje kwamba saa hizi ni asubuhi? Ni kitu gani wewe utakiona uweze kutambua kwamba sasa ni wakati wa asubuhi? Hebu fikiria vizuri kichwani kwako. Kitu kitakachotuonyesha tujue kwamba wakati huu ni wakati wa asubuhi. Kwanza kabisa giza litakuwa limetoweka na mwanga unaanza kuonekana. Jua linachomoza chomoza, naliona jua linaanza kutokeza kule angani kwenye mawingu. Lakini pia tunasikia sauti za ndege, jogoo anawika, kunguru anapita, tunawasikia sauti zao. Kwa hiyo ukiona dalili hizo tu, ujue kabisa kwamba hapa sasa ni asubuhi. Je, utatambuaje kwamba saa hizi ni mchana? Utatambua kwamba saa hizi ni mchana kwa kuona mwanga wa jua unaongezeka tofauti na ule wa asubuhi. Asubuhi jua linapochomoza linakupo kwa mbali, lakini mchana ukifika jua linakuwa kali, linaunguza. Kwa hiyo hata kucheza tunacheza chini ya miti ili tusiweze kuungua na jua. Tuko pamoja watoto wazuri? Utajuaje kwamba saa hizi ni usiku? Kitu kitakachojulisha kwamba saa hizi ni usiku ni kwamba mwanga wa mchana unafifia na giza linaanza kuingia. Giza likishaingia juu angani, tunaona mbalamwezi pamoja na nyota. Na nyumbani taa zinaanza kuwashwa. Tunajua kabisa kwamba saa hizi ni usiku. Tuko pamoja watoto wazuri? Vizuri sana. Tumekwisha ona dalili za kwamba saa hizi ni asubuhi, saa hizi ni mchana na saa hizi ni usiku. Ninapoenda kumalizia kipindi changu, ninakuachia kazi ya kufanya. Kaa na mzazi wako au mlezi wako, umtajie nyakati tatu za siku. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili, umtajie matendo yanayofanyika kwa kila nyakati. Asubuhi wanafanya matendo gani, mchana matendo gani, na usiku matendo gani. Tuko pamoja watoto wangu wazuri? Basi kwa kusema hivyo, mwalimu wenu leo ninaishia hapa. Ninawatakia kila laheri. Tukutane tena katika kipindi kingine. Kwaherini.
Elimu ni kazi, tusome, jifunze, elimika. Elimu ni kazi. Elimu ni kazi, tusome, jifunze,